Hapa akishuka AgaKhan, serikali ya Tanzania yashtuka. Sio Tanzania tu, serikali ya wenyewe. Utamwona rais pia panga mpango wa kupokewa na kusafirishwa na nini, kwa sababu wenyewe AgaKhan wamejiwekea heshima kumheshimu shekhe wao, japo hana ushekhe wote, ni udanganyifu tu, lakini ile nidhamu walioweka mpaka serikali. Wakija Mombasa, Shekhe Kibohora, utaona mabohora miminikao. Wakija Dar es Salaam, utaona mpakani siku ile hupita mabohora tu, uende kumazime shekhe. Na kila mmoja hamheshimu hivi hivi bwana, humheshimu kwa donge. Kama kule kwetu kwenda kumsalimia mpaka uwe 10,000 ya Kenya, hii za salamu tu. Ukimwalika mpaka uwe 40,000. Wamsalimiao 10,000 hawapungui 1,000, milioni 10 tayari. Wakitimia zaidi itakuwa ni milioni ngapi? Mashekhe Kibohora hao wenyewe 40 40 wapi? Amri wao sikilizwa. Sisi hali sunna tuna nini? Shekhe letu wafanywa nini? Utamwona shekhe amelala na njaa, hana chakula, hana madawa na matusi yamebandika. Umeona bwana amevaa kanzu mpya ile, kanzu za Kuwait zile, za Dubai zile, kanzu za kuiba zile. Basi shekhe hamiliki. Shekhe na humiliki bwana. Aweza shekhe kujenga jumba la ghorofa 5. Aweza kuja mtu kutoka huko mbali mbali. Shekhe bwana, nimekuletea hizi milioni 100, fanya utakalo. Hakuna dharura pande juu ya mimbari shekhe aseme bwana, hizi milioni 100 nijengeazo nimepewa. Mwenyewe amemletea nyumbani faragha. Lakini hata wanapohojiwa, huyu shekhe amezipata wapi senti hizi? Huyu mwivi huyu, ndio mali ya Kiislamu yapotea hivyo hivyo. Na mashekhe wengine nao ni hawa, wakiletewa tende tu Ramadhani huziweka nyumbani wakatumia wao mwaka mzima. Watu msikitini watamani tende. Wengine wakiletewa sambusa pia magharibi pale waganyie watu nusu ya kikapu peleka nyumbani. Mashehe kama hao pia tunao. Msiba mkubwa sana sisi.